Kwenye swala kuna vituko vingi watu wanafanya nini? Wanavifanya shekhe. Leo mathalan mtu umechelewa shekhe, umekuja pale wampiga mtu begani, na haya ndio makosa watu wanayoyafanya shekhe. Umechelewa, unakuja pale unamkuta mtu anaswali, haujui anaswali faradhi, haujui anaswali nini sunna. Tabia iliyopo leo watu wanapigana wapi? Kwenye mabega hapa, sio? Pa. Sasa huyu anaswali sunna, anataka kumfahamisha huyu mwenzake, hoya, hii sio faradhi baba, sunna. Anachokifanya anafanya nini? Anamwashia indicator. Haya ni makosa shekhe. Wewe unakuja kumgusa mwenzako umefanya makosa, na wewe unamtolea ishara ya kwamba usinifate, pia una makosa. Kama kweli unahitaji yule mtu kumfuata, sheria na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, unatakiwa usimame upande wake wa kulia, upande wa kulia unasogea karibu mpaka mguu wako sehemu za ncha za vidole uguse kidogo yule mwenzako. Ukishasimama namna hiyo, bila shaka huyo anajua anafanya nini, ananifuata. Na hata kama unaswali sunna, sheria haijakwambia umkataze asikufuate. Wewe swali sunna yako kama ni hizo rakaa mbili, ukitoa salamu yule kama alikuwa ni swala ya dhuhuri ama alasiri, atainuka atamaliza rakaa zake mbili. Wewe wahesabika sunna, tena umetoa sadaka wapata thawabu. Na yule mashallah swala yake ya faradhi ni vile vile tu, wala hapunguzii thawabu zake kwa kukufuata wewe kwenye swala yako ya sunna. Sijui kama tuelewana Kiswahili hapo. Sasa kuna baadhi ya mambo watu wanayafanya ambayo yale mambo hayafai kufanywa, lakini watu wanafanya nini? Wanayafanya katika ibada ya swala, na haya ni makosa. Sehemu hii hii kuna kosa ambalo kwamba linafanyika leo. Mimi nimeona watu wengi sana hapa. Mfano, imamu anasoma suratul Fatiha, akifika tu ghairil maghdubi alaihim waladdallin, sheria nini? Unatakiwa uitikie amin. Tena sio kuvuta ile kama unapanda mlima wa shuka, maana kuna watu wengine shekhe ni ile amin, hakuna hiyo shekhe, ni haraka mbili tu, amin, basi habari imeisha shekhe. Sasa kosa linalofanywa hapa, kuna baadhi ya watu wanaitikia kabisa amin, mtu anatulia. Sasa jalia amin, wape wajiwe, si ngumi utazileta. Hakuna kitu kama hicho cheka, kama masala ya ajabu ajabu tunayafanya sisi kwenye swala.